Yanga. Young Africans wapo tayari. Umemsikia Miguel Gamondi akisema kwamba anaangalia na wachezaji gani ambao wana utayari wa kuenda kucheza mchezo huu. Kivipi? Hii ni mbinu gani inakwenda kutumika hapa? Mbona kama kuna kodi zinafungwa fungwa kwenye mchezo huu?
Kwa Yanga, Gamondi nadhani kikosi chake anakielewa sana, kwa sababu ni mwalimu ambaye toka mwanzo tulikuwa tunazungumza kama unahitaji ubingwa, ikiwa tayari umeshakwisha kuchukua ubingwa, ni lazima uweze kubakisha wachezaji wako muhimu ambao walikusaidia wewe ukaweza kupata ubingwa. Sasa ukiwatazama Young Africans wamekuwa na urahisi wa kupata matokeo hata kwenye michezo migumu, ni kwa sababu kikosi chao kipo, yani kina muunganiko mkubwa wa muda mrefu, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, experience ambayo wachezaji wanayo, quality yao ambayo ilivyo, na kila siku ambavyo wanazidi kubadilika, mbinu za mwalimu mwenyewe, namna ambavyo anaziingiza, kimekuwa ni kitu cha kawaida sana kwa Young Africans kucheza mchezo wowote ule kwa muda wowote ule ambao wao wamekuwa nao. Kuna situation huwa zinatokea, kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans hawakuwa hawapo kwenye fomu kabisa, yani mchezaji anaingia unamuona kabisa huyu hapa kwa leo hakustahili kucheza, lakini baada ya dakika kadhaa mwalimu anafanya mabadiliko, anaingia wachezaji wa aina ile ile, kariba ile ile. Inawezekana kiwango kisiwe cha moja kwa moja cha kufanana, lakini kuna ule ufanano wa ambao unakuja kwa mchezaji aliyetoka na ambaye anaingia, kinakuja kubadilisha matokeo. Na ndio maana ukimsikia Gamondi imekuwa ni rahisi sana kwake kusema kwamba ana uwezo wa kupata matokeo kwenye mchezo wote ule, licha ya kwamba timu zikitoka kwenye michezo migumu kama hivi ni lazima tu utaona wachezaji wakiwa wamechoka. Ukizingatia Young Africans walikuwa na wachezaji wengi ambao wametoka kwenye timu za taifa. Mfano Diarra hadi anafika kwenye mchezo wa juzi alikuwa hakuwepo kabisa kwenye kambi, ametoka kwenye safari moja kwa moja akaunganisha kwenye mchezo. Njoo mtazame Stephane Aziz alikuwa hayupo kwenye kiwango kizuri kwenye mchezo uliopita, alikuwa anakosa mipira mingi, mipira mingi ilikuwa inapotea miguuni kwake. Pacome pia licha ya kwamba hakusafiri, lakini bado ni kama hakuwepo tayari, mwili wake haukuwa tayari kwenye kucheza mchezo ule uliopita. Prince Dube hana urejeo mzuri sana akiwa na Young Africans, licha ya kwamba kwenye timu yake ya taifa aliweza kufanya vizuri, lakini sasa unapotaja hao wachezaji, angalia backup ya timu ambayo anayo. Ana kina Duke Abuya nje, akina Jean Baleke wapo nje, akina Clement Mzize wapo nje, Clatous Chota Chama yupo nje. Kwa hiyo ina maana mwalimu ana mabadiliko ya wachezaji wengi sana kwenye kikosi chake, licha ya kwamba wachezaji wengi wametumia nguvu. Yaani leo hii unapokuta Boka hayupo kwenye kikosi, Kibabage yupo. Unapokuta akina Yao hawapo kwenye kikosi, bado akina Kibwana Shomari wapo na wanaweza wakacheza. Lakini pia unapokuja kutizama kwenye eneo la umaliziaji la Young Africans, unaweza kukuta leo safu ambayo inakwenda kuanza leo kwenye umaliziaji ni ile ambayo ilimaliza mchezo uliopita dhidi ya Simba. Kwa hiyo Young Africans upande wao wa kikosi unawapa nafasi kubwa sana wao kuweza kufanya maamuzi yoyote ambayo mwalimu akijisikia naweza nikaanza na mchezo huu kutokana na hawa wachezaji ambao nakwenda kukutana naye. Approach yangu ya mchezo inataka hivi, na aina gani ya watu ambao wanaweza wakaniruhusu nikaweza kutawala mchezo kwa hivi ambavyo nauhitaji. Gamondi anayo machaguo ya kuweza kuchagua na akaweza kupata kitu chochote, lakini haiondoi maana ya kwamba mchezo unakwenda kuwa mgumu. Yanga wanakwenda kukutana na wachezaji ambao wana experience kubwa sana kwenye ligi, licha ya kwamba wanaweza wakawa wametofautiana viwango ama quality ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini kuna muda hao wachezaji ambao wana quality ya kawaida wanaweza wakafanya majitoleo makubwa uwanjani, wakaweza kuja kuwabit nyie ambao mna kiwango kikubwa, na wakaweza kutengeneza organization kubwa ambayo inaweza ikaja ikawaletea madhara hasi kwenye kikosi chenu. Kwa hiyo bado JKT wana nafasi ya kufanya vizuri, lakini bado mimi naipa nafasi kubwa ya Young Africans ya kwenda kupata matokeo kwenye mchezo huo, tofauti na ambavyo JKT Tanzania inatazamwa.